Jamani, mwanamke kifua, upo nyonyo, upo ziwa. Naitwa Mo, ukipenda niite Mama G. Ni bamedi maarufu hapa mjini. Kwa saizi nafanyia kazi huko machimboni. Leo kuna tabia ya baadhi ya wanaume mimi nikera sana. Leo lazima niwachane. Yaani lazima niwaambie ukweli. Hivi nyinyi wanaume, kwa nini mnatudharau sisi sana sisi mabamedi? Wakati sisi mabamedi ndio tunawapa mapenzi matamu kuliko hata hawa wake zenu. Baba nani unabisha nini sasa baba nani? Unabisha nini? Kwani uongo? Kwa nini unakuja baba kila siku? Kwani kwako hakuna vinywaji? Au kwa nini usinunue vinywaji uende ukanywe kwako? Au kwako hakuna viti? Au hakuna TV? Mnatufuata sisi, acha ubishi baba nani. Kazi yako tu kunywa balimi hapo. Ubishi, ubishi, ubishi kama nini? Mnatudharau sana sisi mabamedi. Nataka niwaambieni kitu nyewe kaka. Kazi ya babamedi ni kazi kama kazi zingine. Kuna watu hapa tunasomesha. Kuna watu hapa tunalea wazazi wetu. Kuna watu hapa tumejenga. Kuna watu hapa tunaheshimika mjini. Msije mkatuona tumekuja huku mnatudharau. Mnatuona kama sisi sijui watu wa kuja kuja tu. Mnatudharau sana. Leo lazima niwachane ukweli. Wanaume wenyewe nyinyi tunawavumilia tu. Mnakuja hapa wanaume wengine nyinyi mnakuja wachafu, hamuogi, mnanuka, mnasugua meno hata mnasugua hata meno basi. Mbona mnatudhalilisha sana jamani si mabamedi? Unaenda na mkaka chumbani unaelewana naye vizuri, umeona? Asubuhi amefanya yake, asubuhi anakutoroka. Jamani, kweli? Mnatutendea haki kweli? Bora ukaniambia nikukopeshe. Mimi nakopesha. Kama wengine hawakopeshi ni wao, lakini mimi ukija kwangu ukiongea na mimi vizuri, mimi nakukopesha. Sasa wewe umeenda na mkaka chumbani, umemalizana naye, asubuhi anaanza kwambia oh, mara mama mara hajakauka. Mara oh sijui maji yamejaa. Mara oh mawe kukarashani. Mara sijui hatujasaga. Mimi mambo ya kusaga wewe kwako yanihusu nini? Mambo ya mawe yanihusu nini? Yananihusu nini? Mnawadanganya wake zenu, oh mke wangu leo naenda kazini, naenda shift, naenda kuchoronga. Kumbe ndio mnakuja kutuchoronga sisi, eh? Alafu mnatutoa matenga. Na mnakamia show nyinyi wakaka, mnakamia show, yani mnakamia show. Yaani mpaka mwanamke unaamka asubuhi ile kusema tu ujimwagie maji huku ni maumivu. Sasa hebu ufikirie tunapata maumivu mara hizi mara mbili. Maumivu ya kwanza umenitoa matenga. Maumivu ya pili najisikia maumivu hizi sehemu. Hebu fikiria. Na mnapotutoa matenga mnatupa majaribuni kwa sababu hebu fikiria nikwambie kitu. Hapa kazini mshahara wenyewe ni 40,000. Sawa eh? Hiyo 40,000 usifikiri mwisho wa mwezi tutapokea 40,000 kama 40,000. Kuna makato, kuna fine, umechelewa kazini, umekatwa hela. Sijui umefanya kosa gani, umekatwa hela. Na hapa kazini na huku kazini kuna mahitaji yanatakiwa asubuhi, mtu uwe asubuhi, mchana na jioni. Hebu fikiria. Na hapa kazini unakula mara hiyo, mara moja. Yaani ni kama jela, kasoro tu umejileta mwenyewe. Upo. Upo nyonyo. Upo ziwa. Hey, leo nakuchana ukweli. Wanaume wengine unaweza ukamuona ni mwembamba hivyo ukamchukulia poa. Ingia naye chumbani sasa. We! Yaani unamuona ni kama nakibamia kumbe, yaani bonge la mzigo. Jamani, hivi mnatukomoa ama na nyinyi sio bure nyinyi mtakuwa mnatumia dawa. Hizo sio nguvu zenu. Tunawajua nyinyi, sio nguvu zenu hizo. Yaani unafanya mapenzi na mwanamke utafikiri uko kuchimba. Haya sio mawe, huu ni mwili. Alafu jifunze kumwandaa mwanamke bwana. Sio unafika tu king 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 king. Jamani, hata nani mwenyewe anaandaliwa. Sembuse mimi, wewe unaweza ukamla kuku mwenye manyoya. Si mnanuaga kuku hapa, wanapita kuku mnanua kuku ameandaliwa kabisa. Alafu mtoto wa kiume jifunze kutongoza. Sio unafika tu ba umenikuta mimi hapa nimeoga zangu nimependeza, unaanza kuniambia oh dada vipi leo una kichwa. Mara oh una shingo. Kwa hiyo umeniona hapa na makalio hapa. Jifunze kutongoza, mtoto wa kiume tongoza. Mbona mnakuwa shamba shamba hivyo nyie? Yaani mimi nawashangaa sana. Yaani mmenikera sana, mmenikera. Yaani mmenikera. Yaani leo nawachana kwa kweli, lazima niwaambie ukweli wenu. Umeniona mimi hapa nimependeza toka chini mpaka juu. Unajua gharama nimetumia shilingi ngapi? Alafu unanitumia. Unanigaragaza, unanigaragaza, unanibinua binua, unanigeuza kama chapati, kama unavyotaka. Alafu unaniacha hivi hivi kweli. Unaniambia wangu ngoja niende bafuni, unaenda kwa bafuni kumbe unanitoroka. Mara waona kutumia M-Pesa, unatuma M-Pesa kweli hela naiona inaingia, lakini kwenda M-Pesa hela umefika kwa mbele umeongea na waboda, wamechukua hela zao, umeshatoa hela. Kweli wakaka, mbona mnatudharau sana? Mbona mnatudharau sana? Kwa nini mnatufanyia hivyo lakini? Yaani mimi mmenikera sana. Mjirekebishe hiyo tabia yenu. Yaani mjirekebishe. Mmeniuzi kama nini? Nitawachana na siku zote nitaendelea kuwachana. Sitaogopa wala nini.
Mmeniuzi sana. Alafu kuna tabia nyinyi wanaume. Ukishalala na mimi unaanza kuleta mazoea. Unakuja hapa kazini, unataka unywe vinywaji, nilipe mimi. Ah, hiyo sio sheria, hiyo sio haki. Hii ni kazi. Wewe unaona hii ni kazi ya babangu hii. Mimi hapa na mwenye nafanya kazi kwa mtu. Sio yetu kwa sababu umelala na mimi unaanza kuleta mazoea. Unakunywa vinywaji hutaki kulipa, unaondoka na hela. Ndio maana mimi nakatwa mwisho wa mwezi, nakatwa mshahara, napokea hela ndogo, umeona? Kwa hiyo mshahara 40,000 mwisho wa siku naweza shangaa napokea 500 au 2000. Nyinyi wewe wanaume mnakuwa mmetusababisha. Na hapa kazini kama hujapata kichwa, hujapata shingo, bado hujala. Kwa sababu hapa kila kitu gharama. Kula gharama, kuoga gharama, maji yenyewe yanauzwa, kila kitu ni gharama. Nyinyi hey, kwa leo naomba niishie hapa. Kesho nakuja kuongelea nyinyi wadada. Okay, kwa leo naomba niishie hapa. Ukitaka kupendeza kama mimi, kutana na mdada beautiful. Kaenda hewani, Chuchu saa 6, anapatikana stendi ya Chunya, Isanga, anaitwa Suzi. Pia ukitaka kuonekana muonekano kama wangu, yani picha safi yenye quality, sijui una kipaimara, una birthday, sijui una nini, sherehe yoyote ile, kutana na mkaka handsome boy anaitwa Ben Loyo, anapatikana Isanga opposite na bar inaitwa Kigoma Pub. Au ukipenda mpigie, namba zake zinapita hapo chini. Hizo namba zinazopita ndo za kwake, mpigie. Bye.
Ila wewe Nkomele wewe unachekesha kwa kweli.